Tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ndugu zanguni tunawasalimu pia kwa salamu yetu, asalamu alaikum. Na tunawasalimia pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Mchungaji wa Taifa, kipenda niite Komando Mashimo au Nabii Mikaya, whatever, vile vile ndio majina yangu. Siku ya leo tumekusanyika hapa pamoja na viongozi wa dini mbalimbali kwa lengo moja tu ya kuzungumza machache kwa habari ya mwelekeo wa nchi yetu pamoja na jamii kwa ujumla. Lengo kubwa na dhumuni letu ni kuwatia moyo na kuzungumzia habari ya amani, amani na utulivu wa nchi yetu. Lengo hilo, amani na utulivu wa nini wa nchi yetu. Lengo na mazumuni yake ni moja, kuwa kitu kimoja kwa kipindi hiki tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na hapo tulipo hatuzungumzii vyama vyovyote vya siasa. Lengo letu tunazungumza na Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu kwa habari ya kuitunza amani yetu. Nisiwe msemaji, nafikiri nitazungumza hapo baadaye. Nimkaribishe balozi wa amani hapa, atazungumza machache na kisha maustazi wetu, mashehe wetu watazungumza machache na mama zetu nao watatoa maoni yao, watu wawili au mmoja wapo au watatu, ili pia tuweze kuzingatia utaratibu. Maana hata kwa jambo la busara tuongee tu wanaume we, ili mambo yaende, mama asema ongea jambo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, karibu uweze kuzungumza na watu wa Mungu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mimi naitwa Frenki Mchomvu au kwa jina lingine naitwa Nabii Frenki Sauti ya Radi, na vile vile ni balozi wa amani Tanzania, nikitokea kwenye taasisi ya UPF Tanzania, ambayo taasisi hii inalenga amani duniani, lakini mimi ni balozi katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningependa kuzungumzia kwa habari ya amani. Tunapozungumza kwa habari ya amani, hatuzungumzi kwa habari ya vyama, tunazungumza kwa habari ya Watanzania wote, kwa sababu amani ni ya sisi sote, ya Watanzania wote wa dini mbalimbali, Watanzania wa rika mbalimbali. Tunazungumzia hapo kuhusu amani. Amani. Amani kwa Tanzania ni mfano wa kuigwa katika nchi zote duniani. Hakuna nchi ambayo ina amani sana kama Tanzania. Lakini kama kuna matatizo yote katika nchi, kikubwa sisi kama Watanzania tunapaswa kufuata utaratibu wa sheria, vile vile kusimama katika kukamilisha amani kwa njia ya maridhiano. Mahali popote ambapo panakuwa pana machafuko au panakuwa sitofahamu, tunafanya au tunamaliza hiyo migogoro kwa kutumia maridhiano, sio kwa vita. Sio kwa vita, kwa sababu kwa vita hakuna nchi ambayo tunaiona toka ipigane vita imepata amani, hatujaona. Tunaona Kongo wamedai haki zao mpaka leo bado wako kwenye vita. Tunaona Uganda, tunaona nini Burundi hivyo hivyo. Tunaona Somalia mpaka leo vita miaka karibia 30 na bado inaendelea, tunapigana vita. Kwa hiyo vita kwanza inaleta umaskini. Vita inaharibu rasilimali, inaharibu uchumi, vita vile vile inaleta umaskini katika nchi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, hebu katika uchaguzi huu tunapokwenda, twende katika uchaguzi kwa amani, vile vile kwa ushirikiano kama Watanzania. Ukiwa na amani ndani yako utampenda hata Mtanzania mwenzio, utampenda Muislamu, Utampenda Mkristo, utampenda mpagani, utampenda mtu mwingine, hata mwenye dini nyingine zisizofahamika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako una upendo. Kwa hiyo machafuko yanakuja pale kwenye kuchukiana. Lakini tunapoondoa chuki ndani yetu tunabakiwa na kitu kinaitwa upendo. Upendo ndio unaunda kitu kinachoitwa amani. Kwa upande wangu mimi ni hilo nilikuwa napenda nizungumzie kwa eneo hilo hapa. Asante sana kiongozi.
Kama ambavyo mmemsikia amezungumza hapa balozi wa amani, na mmeona alichokizungumza. Sisi Watanzania hatuhitaji kutafuta amani. Sisi Watanzania hatufanyaje? Hatuhitaji kutafuta amani kwa sababu amani tunayo. Tunachotakiwa tuitunze amani ya nchi yetu. Jamani, hivi kuna mtu anaja ana shida kwa kutafuta amani hapa? Unatafutaje amani wakati amani unayo? Si amani tunayo. Tunachotakiwa kufanyaje? Tuitunze nini? Amani. Labda pia tumsikie mzee wetu hapa kwa dakika mbili.
Sawa, asante sana.
Karibu.
Naitwa Gide Kikoki, mimi ni Muislamu, ila hapa hatuzungumzii udini wa aina yoyote. Sisi tulivyolelewa nchi hii tangu misingi ya zamani, tumelelewa na babu zetu na mama zetu, tumeishi vizuri katika dini mchanganyiko wa Kristo na Waislamu, hakuna kubaguana, hatubaguani. Itokee jirani ambaye ni Mkristo anataka kuchinja kuku apate kitoweo, basi atamshirikisha Muislamu, atampa kuku yule amchinje, kwa sababu anaamini nyumbani kwake anaweza akafika Muislamu akapata kile kitoweo ili asimkwaze. Haya ndio maisha ambayo tumelelewa sisi, na tunapenda basi amani hii idumu, tuidumishe. Likivurugika hapa, wanawake na watoto ndio watu wa kupata shida zaidi. Tunaona nchi zingine ambazo hazina amani, jinsi watu wanavyovurugana. Mimi niseme kwamba hapa Tanzania, mimi ndio nilipozaliwa, na sisi wote wa Tanzania tumezaliwa hapa, hatuna pa kukimbilia. Ni lazima tupatunze hapa tulipozaliwa, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda. Hapa sisi tu tunajivunia kwa Tanzania. Kwa hiyo hiyo michokochoko na migogoro migogoro inatokea midogo midogo, viashiria hivyo visiruhusiwe kupewa nafasi.
Karibu mzee.
Nashukuru sana waandishi wa habari kwa siku ya leo kupata nafasi kuzungumza na nyinyi. Mimi naitwa Bakari Ali na Mtindi, ni mzaliwa wa Mtwara, nimezaliwa katika Uislamu, lakini naomba vijana na watu wote wa Tanzania tusiumbishe Tanzania hii, tusiumbishe dhahabu hii. Ikitutoka hii dhahabu, watakuja watu kuja kutoa hii dhahabu. Tunapenda amani katika nchi hii. Kambarage, Julius Kambarage ametuachia dhahabu. Mtasema barabara tatu: Mikumi, Kilombero, Kibeleke, Ifakara, Lupilo, Itete, Mtimbira, Marina, Ntumbo, kuna dhahabu. Leo kileta chokochoko itakuwa tabu. Mbagara, Kongowe, Mwandege, Vikindu, Kisemvule, Mwanambaya, Dundani, Kulanga, Bigwa, Kipalanganda, Nkenge, Kimasiana, Kimahewa, Kiunya, Madonda, Njopeka, Jaribu, Ngotanya, Chinyanya, Kibiti, Kulinya, Mwage, Chumbi, Molo, Luiko, Kiwanga, Manandeko, Somanga, Njiani, Tanango, Mitaja, Matanda, Nkuku. Nalia sana kwa Tanzania, baadhi ya Watanzania, mnakuwaje Watanzania kushawishiwa na wageni? Naona bwana, na Ngulukulu, Kiwa, Mavuji, Mandawa, Milumba, Mwikulu, Kutamaki, Langala, Mchinga, mambo ya Kidulindi. Naomba mama simamia na kuomba asikutishe mtu yote. Sisi wazee wa Kiislamu tumekuja hapa Mbwewe, Mkata, Kabuku, Segera, Korogwe, Mombo. Asante sana. Swala kama hili lisitokee na tusishawishiwe na kina mama, msishawishiwe na vijana. Usipende sana kuingia mtumbwi ya Kibwengo. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Mtume Abednego Matata. Ninapenda kuichangia habari hii ya amani. Amani Ni kitu ambacho kinatafutwa kwa muda mrefu, lakini unaweza ukakipoteza kwa sekunde moja, na ukipoteza kwa sekunde moja, kukirudisha itakugharimu miaka mingi sana, na utatumia gharama kubwa sana. Na sasa hivi unaweza usione umuhimu wa ile amani, ni kwa sababu una amani. Ila amani ikitoka, utaona umuhimu wa ile amani uliyokuwa nayo. Kwa hiyo sasa, amani ikipotea, hata hapa tulipokaa hivi hatuwezi kukaa tena, hatuwezi kuonana tena. Na mara nyingi sehemu ambazo amani imepotea, wazee, watoto, wamama wajawazito wanapata wakati mgumu. Hata tunapata wakati mgumu. Leo unaweza kusema Tanzania haina amani, na au kaingia kwenye hali ya kuharibu hii amani, ni kwa sababu haujawahi kukaa kwenye nchi ambayo haina amani. Ungewahi kukaa kwenye nchi ambayo haina amani, usingesubutu wala kujaribu kuipoteza amani. Kwa amani ni ya kulinda, ni ya kushikilia. Tusidanganyike wala kushawishika kwa namna yoyote kwamba tuipoteza amani. Kuna wengine amani ikipotea hatuna hata pa kwenda. Kwa mimi na wasie Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, wakina mama, wakina baba, tuitunze na kuilinda amani kama dhahabu tuliyopewa na Mungu.
Allahu Akbar.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina kila sababu ya kuungana pamoja na ujumbe huu wa amani kwa ajili ya nchi yetu. Amani tulionayo ni lazima kuitunza, na kila mmoja awe balozi kwa mwenzake. Kila anayejaribu kutugawa, mtu huyo tumshauri na tumuelekeze. Utaifa wetu, umoja wetu ni kitu muhimu sana kama tunu ya nchi yetu ya Tanzania. Tuna kila sababu ya kushikamana na kuhakikisha kila mtu anailinda hazina hii ya kipekee, na ndiyo maendeleo kwa taifa letu. Tuna kila sababu pia kumpongeza mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa kama Mtanzania namba moja kupambania amani juu ya nchi hii, na sisi tunamuunga mkono kwenye mwelekeo huo, na tunahitajika kufahamu umuhimu wa kushikamana pamoja. Nawashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum. Basi ajenda, tuko kwenye amani, na kama walivyotangulia kusema ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu watumishi wa Mungu, tumetangulia kusema ya kwamba amani ni tunu. Mifano tu tulikuwa tunaangalia, unajua kama vurugu ikitokea katika nchi, wakati ukiwa unaiangalia kwenye TV au kwenye simu zetu, ni kama wengine wanakimbia, lakini wengine wanafurahi. Inafurahisha kwa njia ya simu, lakini ikitokea hapa na kila mmoja anakuwa katika hali ya masononeko. Lakini tunu hii tuliyoachiwa na wazee wetu na viongozi waliotangulia kuwepo na sisi ndugu zetu wa viongozi wa dini, tuendelee kuitunza. Asanteni sana.
Ndugu zangu, sasa hebu naomba pia tuangalie. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha kuondoa amani kwenye nchi yetu. Sababu chanzo cha kuondoa amani ni baadhi ya watu ambao wasiokuwa na mapenzi mema kwenye nchi yetu. Bwana apewe sifa jamani.
Amina.
Asalamu alaykum. Kwa hiyo kitu kingine cha msingi hapa tuangalie visababishi ambavyo tunapaswa tuviepuke. Hivyo vinini visababishi tuviepuke sana sana sana. Juzi kati hapa pia kuna vitu ambavyo tumeviona vinaendelea, na nimeona mengi sana. Kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wanatukana viongozi wa serikali, wana vitu vingi.
Na kuna baadhi ya watu ambao watu wachungaji na manabii wanafanya mambo kama hayo, mambo ya hovyo kabisa. Lakini wakati naandaa mkutano huu, ni Mungu baada ya kunipa maono ili tuombe kama viongozi wa dini wenye umoja tuzungumze jambo hili lipate nini? Lipate majibu ya kutosha kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Nilipopata maono haya sasa kabisa niwashirikishe wazee wangu, ndugu zangu maustazi, jamaa kuna moja mtende nini nasema sawa. Lakini kingine pia kwa upande wa serikali yetu na viongozi wetu, mnapoona mtu anawapeni taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi au wananchi mbalimbali wamejitengenezea makundi ya kukashifu viongozi au serikali, melazuli, mnachotakiwa ni kutoa ushirikiano, si kama mimi kwa sababu mambo yanaendelea haya mengine yashatokea kabla hata hajatokea. Inaonekana kuna baadhi ya viongozi wa dini hawaja kuambia baadhi ya viongozi wa serikali wa vyama vizuri, lakini hautaki nini? Hautaki action swala hili. Hiyo pia ni tatizo. Sasa basi, vitu vingine ambavyo tunaweza tukavizungumza, namna ya kuilinda amani, namna ya jambo hili, majibishano. Mtu mmoja amekosa hiki, mmoja anakishambulia, huyu anashambulia, huyu anashambulia, huyu anatukana hili, sio jambo la busara. Sisi Wakristo na Waislamu ni ndugu katika Adamu. Ni ndugu katika nani? Katika Adamu. Unamuona Muislamu anatoa mawaidha, muache atoe, sababu ndio imani yake. Ukimuona Muislamu ameandaa muhadhara, anatoa mawaidha kwa njia ya muhadhara, muache, sababu anaelezea imani yake iliyo sahihi kwake. Usibugu na usishambulie, sababu ni ya kwake. Wewe Mkristo umeajuaje mambo ya Uislamu? Na wewe sio Muislamu. Unapoweka tafasiri yako unapotosha, na ukipotosha ndani yake unaleta nini? Unaleta kashfa ambayo sio jambo nini? Sio jambo la busara. Umekuta mtu labda ndugu zangu Waislamu wanapiga azana, usishambulie, ni utaratibu wa dini wa imani yake. Huu ndio utaratibu wa msingi. Kwa hiyo kuingiliana habari za imani mtu afu mtu anaingilia mambo ya imani, utakuta sio Muislamu wala sio Mkristo, ama ni Mkristo ama ni Muislamu mwenzake, lakini sasa sio mtu wa ibada, hajui chochote, anakumbuka tu. Unakuta mchungaji anahubiri, mwache mahubiri yake, au kama ukimwamini unaamini, usipomwamini unafanyaje? Unamwacha. Kikuta mtu asema anajiita nabii, Biblia inasema kwamba hivi watatokea manabii wa nini? Wa nini? Na Yesu alisema, na kwenye Qur'ani imeshaonyeshwa kuna atakuja Masihi Dajjal ambaye ni mwongo. Na Tanzania tuna watumishi wengi wa namna hiyo, wako Wakristo wengi waongo, manabii wengi waongo. Jamani, waongo kweli jamani?
Kweli.
Wapo wanaopotosha kweli. Sasa kama akipotosha membavuli, huwa ulazimishi kumfuata, unafanyaje? Unaachana naye. Serikali yetu kama iko makini, si tunaona ilivyofuatilia.